Maelfu ya waathiriwa wa ubomozi wa nyumba eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, wamepata msaada wa chakula na maji kutoka kwa serikali ya kaunti ya Machakos. Naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi ameongoza maafisa wa serikali ya kaunti hiyo kuwafariji wenyeji waliosalia bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa katika ardhi yenye utata na wakazi na kampuni ya East African Portland Cement. Watoto, akina mama, vijana na wazee wameathirika na kubaki bila makao, huku kanisa na shule zikibomolewa, hali inayoathiri shughuli za masomo. Naibu gavana huyo akizungumza wakati wa kugawa msaada huo amesema serikali ya kaunti hiyo itakata rufaa ili ubomozi huo usitishwe. Aidha, amesema kwamba watashirikiana na mashirika ya kutoa msaada kuwanusuru waathiriwa. Wenyeji wamelazimika kuondoka kwenye nyumba zao, wengine wakikita kambi katika maeneo hayo hayo, nyumba ambazo bado hazijafikiwa na tingatinga za ubomozi huo wenyewe wamelazimika kuzibomoa kwa hiari wakihofia uharibifu.
Hakuna mtu yeyote, aidha serikali ama mtu mwingine yeyote, ameenda kotini akapewa ruhusa ama akapewa court order to come and do demolition in this land. We want to remain a country under rule of law. Na tuheshimu sheria ya taifa letu. Kama serikali ya kaunti tutafanya juu chini, tumeona vile tutasaidia watu wetu waweze kupata interim makao.